Tano inaendelea. Hiyo sehemu ya tano inaendelea. Hiyo damu wewe unaitoaje kama sio kafara?
Hiyo damu unaitoa hivi. Wewe kwa mfano unataka kufanya sherehe.
Mm.
Siku ya Ijumaa ilikuwa ni jana.
Mm.
Unaenda pale kanisani baada ya kuswali unamwambia sasa Ijumaa ijayo na mimi pale nyumbani nataka nifanye nini?
Mm.
Nataka tuhamishe kanani tufanye ibada pale nyumbani kwangu, nimeandaa sherehe pale.
Mm. Mm.
Shehe anakuambia ni sherehe ambayo anaweza kahusika mheshimiwa, ama unamwambia ni sherehe ambayo ingewezekana hata waheshimiwa wangekuja hata wawili.
Mm. Wawili.
Ina maana Malkia wa Medini hao hata wangekuwa hata wawili.
Mm.
Sawa? Kwa sababu wanakujaje wawili? Wanakuja wawili hivi. Anakuja yeye na mlinzi wake.
Mm.
Hao wanakuja yeye kama yeye. Lakini ukitaka waheshimiwa wawili, ina maana atakuja yeye na mlinzi wake, mzee wa kisu.
Mm.
Kwa hiyo anapokuwa amefika pale, anakuja kabisa amevaa na kiti, anakuja na kiti chake, anakaa kama rais, humu mwili wote umejaa, amevaa manandia ya dhahabu nini, ameshika na fimbo lake.
Eh. Mm. Nyie ndo mnamuona na watoto wanamuona.
Kama wewe ni umegoja, kama wewe umeshakuwa ni Muislamu kabisa na unajua siri zote, lazima utamuona.
Mm.
Lakini kwa kuwa bado umeingia na hauna hela, utamuonaje?
Mm.
Hauwezi ukamuona.
Jamani, kuna siri kwenye dini.
Huwezi ukamuona.
Dini zina siri.
Utamuonaje wakati wewe bado hujafikia kiwango cha kumuona?
Kwa hiyo ile ni kafara. Ile ni kafara.
Utafika pale mnachinja ile ng'ombe, lakini damu ya ile ng'ombe haitakiwi idondoke chini.
Mm. Eh.
Haitakiwi.
Mm.
Maana unapokuwa unachinja unatenga kasufuria, sufuria yenyewe inafuliwa na kuwa safi kabisa.
Mm. Mm. Ehe.
Ishakuwa safi,
Mm.
unakinga ile damu pale pale.
Mm.
Yaani uko radhi kabisa utachukua hata godoro lako lalia.
Mm.
Sawa?
Mm.
Uweke pale ili damu isidondoke chini.
Mm. Mm.
Ile damu baadaye unaichukua unaipeleka, unaingiza mle ndani.
Mm.
Lakini ng'ombe haina shida, hata watu wakila haizuru mtu yoyote.
Mm. Ile damu naye.
Ile damu unaipeleka mule.
Mm.
Yaani ndio maana Waislamu wote unapokuwa unaenda kupanga, haitakiwi umepanga hata kama ni chumba kimoja, lakini kuna sehemu ambapo inatakiwa unajenga hata kama kana hivi kapembe tatu. Pembe tatu mule, wewe ndio unajua unaingia ama kufanya hapo nini. Yaani nafasi ambayo inakutosha wewe hata kama ukiwa umepanga.
Eh.
Lakini na mwanamke pia inatakiwa ajue nini kiko humo.
Eh.
Baada ya hapo ile damu naipeleka kwenye kile kichumba.
Chumba. Ehe.
Baada ya hapo unarudi unakuta damu haipo, imesha.
Haipo.
Hapo umemaliza kazi, Malkia wa Medina anarudi, amefurahi, lakini wakija wawili ya ng'ombe na mbuzi. Na maana mbuzi ni ya yule mlinzi.
Nyie mnaoalikwa kwenye sherehe za Kiislamu, kazi mnayo. Aha. Sasa ukija kuangalia sisi sasa. Sisi ukiisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kabla Torati haijaja, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 9 mstari wa kwanza inasema Mungu, nitakusomea vitabu viwili, nitakupeleka Mwanzo, nitakupeleka kwenye kitabu chetu. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Aya, tunaendelea. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Kwa hiyo vyakula vyo wanyama wote, bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, damu yake msile. Hakika damu yenu na uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo ukimuua mwanadamu utafanyaje? Utadaiwa uhai wake, si ndio? Ukila nyama na ule uhai wake na ile damu, ule nyama utafanyaje?
Kwa hiyo inatakiwa ukila nyama damu.
Uiwe iache ingia ardhini. Yaani chinja mnyama weka ardhini damu, yaani ardhini damu iende chini. Wewe unaikinga unaipeleka wapi?
Ah.
Unapoikinga damu unaipeleka wapi?
Kumbe ndio maana haitakiwi kudondoka chini.
Inatakiwa idondoke chini.
Ah, kumbe ndio maana Biblia haitaki idondoke chini.
Haitakiwi idondoke chini.
Ah.
Ikidondoka chini sasa Yesu anataka uhai wa ule mnyama. Yeye anachokitaka ni uhai wa ule?
Nyama.
Damu mbichi ndio anataka.
Lakini pia ukipeleka ikiwa imeshapoa, haitoi moshi, haina nani tena.
Haina nguvu.
Haina thamani.
Ndio maana nataka ile nafsi aichukue ile yule nani? Na ndio maana hapo umeambiwa utadaiwa nafsi. Ukimuua mwanadamu utadai.
Nadaiwa.
Kuna Waislamu wanasema wanajitoaga jihadi, wanaua watu, si ndio?
Mm.
Wale watu baadaye kwa mwisho akiwaambia wanataka hao watu watawatoa wapi?
Hauwezi ukawatoa kwa sababu
Wewe ukimuua mtu leo unamuua mtu, utadaiwa uhai wake, utautoa wapi?
Haupo huko mbinguni.
Kwa hiyo utafuata huyu wa Mungu ambaye yeye hajali maisha ya mtu, utamfuata Yesu Kristo ambaye anasema tusiuane.
Yesu anasema tusiuane. Na Mungu anasema sasa hapo ndo nashindwa kuelewa. Ukienda kwenye makanisa mengine unasikia wanasema, "Hey Mungu tusaidie. Hey Mungu," lakini hapa sisi tunakatazwa kwamba Mungu hayupo. Mungu ni Yesu peke yake.
Sasa Mungu huyo ndio aliuvaa mwili akaja duniani kuwaokoa wanadamu baada ya wanadamu kuonekana wanadanganywa.
Mm. Mm.
Na ndio maana alipokuja Yesu akasema hivi, hapa, hii hapa uione kabisa na wewe uijue. Inasema hivi, Yesu aliwaambia mimi na Yesu aliwaambia Yohana 10:1, Yohana 10:1.
Mm. Mm.
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni la zizi la kondoo akakwea penginepo, huyo ni mwivi na mnyang'anyi. Haya, ukija hapa naye hii hapa, ukija kwenye hii
Mm.
Yohana 10:6, mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini hawao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utaisoma kuanzia 1 mpaka kwenye 10. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Mimi ndimi mlango wa kondoo.
Okay.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Kwa hiyo wote waliomtangulia Yesu ni wezi na wanyang'anyi.
Mm.
Kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Mm.
Ataingia na kutoka. Kwa hiyo Yesu ndo alikuja yeye mwenye, wote waliomtangulia wote walikuwa ni wevi na wanyang'anyi, kondoo hawakuwasikiliza.
Mm.
Lakini Yesu alivyokuja, si ndio wote wamemsikiliza, na Yesu akatoa mamlaka kwamba kwa jina langu
Mm. Kwa hiyo baada ya Yesu kuja, Mungu aliona kwamba watu wengi wamesha ni Mungu ndiye anaokoa. Kwa hiyo mashetani wengi na wao wameanza kuja kwa njia ya nani?
kwa jina la Mungu
Kwa njia ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu aliamua kubadilisha jina aitwe Yesu.
aitwa Yesu, akalibadilisha jina yeye mwenyewe ili Mungu sasa sifanyeje?
Ah. Mm.
Kwamba ukitaka ndio maana hapa kwambia alivyolibadilisha jina.
Mm.
Simuona hapa, hii hapa, ili ujue sasa, hii hapa.
Mm.
Hii hapa nasema kama mngenilijua mimi. Yesu aliwaambia kwamba, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Uzima.
Sio, hamna dini ya haki hapa. Njia ya kweli na uzima. Hatutafuti haki, tunatafuta ukweli.
Ukweli.
Wewe ukitafuta umeona.
Mm.
Haya, tuangalie sehemu ya 8. Sehemu ya 6.